Mpendwa, kitabu cha Mathayo 27 mstari wake ni wa 3. Mathayo 27 mstari wake ni wa 3. Yuda aliyemsaliti Yesu alipoona kuwa Yesu amehukumiwa akajuta. Yuda akajuta, akarudisha vile vipande 30 vya fedha alivyopewa na viongozi wa makuhani na wazee wa watu. Yuda akasema, nimetenda dhambi kwa maana nimeisaliti, ameisaliti damu isiyokuwa na hatia. Mpendwa, Yuda alijuta alipomwaga damu ya Yesu kwa kumsaliti. Yuda alijuta. Yuda alienda akajitoa uhai. Mpendwa, kila wakati unazini unaisaliti damu isiyokuwa na hatia. Damu ya Yesu haikuwa na hatia. Dhambi zako na zangu zilikuwa kwa Yesu. Yesu akateswa, Yesu akahukumiwa, Yesu akafa msalabani, akazikwa na akafufuka. Dhambi yako, dhambi zangu, dhambi ya Adam ndio ilimuua Yesu Kristo. Leo ukirejelea mambo machafu unaisaliti damu ya Yesu Kristo. Leo ukizini, ukiiba, kama utii wazazi, ukiishi maisha machafu, maisha ya kiburi, maisha ya matose, unaisaliti damu iliyokuosha. Uliimwaga, niliimwaga ili uishi maisha masafi. Ukiishi maisha machafu unaisaliti na itakuchoma milele na milele na milele. Mungu anataka utobe. Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tobone. Yesu akisema tobone, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Aliyekumwagia damu, aliye nimwagia damu, alihubiri toba. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, walala na malaya wachana naye, walala na mume hamujaoana wachana naye, waangalia pornografia ondoka huko. Yesu anakuambia unamsaliti, unamsaliti na Mungu atakuchoma. Tubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuachana nayo na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Uoshwe, utakaswe. Dhambi hiyo, dhambi hizo ziondolewe. Yesu alimwaga damu yake, na ni dhambi zako na dhambi zangu ndio zilisababisha Yesu Kristo aimwage damu.
Maisha machafu leo. Wewe unalala na bibi wenyewe wewe. Yesu anakuambia unasaliti damu yake. Unaisaliti damu yake. Utakaje kwa kikao? Kikao ambacho ni cha wenye dhambi. Yesu anakuambia unaisaliti damu yake. Mungu anakuambia utubu ikuoshe, utubu ikusafishe, ikupatie maisha mapya. Ya kale yaondolewe, mapya yaumbwe, mapya yaumbwe. Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Yeye atupendaye, Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda. Aliosha damu ya dhambi zako kwa damu yake mwenyewe, ili usiishi maisha machafu, ili usiishi maisha ya unafiki. Wewe kitu kimejaa kwa mdomo wako ni matusi, ni mgokaa, hakuna, hauna future ya kesho mbinguni. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Muhammad alikufa akazikwa akaoza. Yesu yuko mbinguni milele na milele. Geuka kwa njia mbaya na dini isiyokusaidia. Geuka huko, tubu. Mungu anataka toba. Yesu alimwaga damu yake, ndio. Ona mwaga nini pombe? Ona mwaga nini watoto kwa mipira? Unamwaga nini watoto kwa masturbation? Hauna aibu, hauna aibu, hauhuzuniki. Yesu alimwaga jasho. Yesu alilia machozi ya damu. Machozi ya jasho lake lilikuwa damu kwa ajili yako. Unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Utasema nini kwa Mungu kesho? Nini utamwambia Mungu? Na maisha yako venye unaishi, utamwambia Mungu nini? Kwa Mungu hautakuwa na smartphone. Kwa Mungu hautakuwa na kiburi yako. Kwa Mungu hautakuwa na jeuri yako. Mungu anataka toba, la sivyo atakuchoma milele na milele na milele. Jehanamu hakuna wanawake utalala nao. Jehanamu hakuna wanaume utalala nao. Jehanamu hakuna mipira ya kujamiana, hakuna kondom jehanamu, ni kuchomeka milele na milele. Mungu atakuchoma. Mungu anataka toba. Mungu ni mtakatifu, hataki uchafu. Mungu hataki uchafu. Mungu anataka toba. Mungu anakuita utubu, uoshwe na damu ya Yesu Kristo. Mungu si mchafu, hataki uchafu. Uchafu wako na wangu tumalizie duniani kwa kutubu na kuiamini damu. Musa alichinja kondoo kwa nini? Daudi alichinja kondoo kwa nini? Sulemani alichinja kondoo kwa nini? Kwa kondoo dhambi inaondolewa. Kwa kondoo dhambi inaondolewa. Kwa kondoo dhambi inaondolewa. Mungu akanipenda akakupenda, akamtoa kondoo aitwaye Yesu Kristo. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Yohana 1:29 alitolewa, alitolewa ili mwanadamu aoshwe, mwanadamu atakaswe. Mbinguni hakuingii dhambi, mbinguni hakuingii dhambi, mbinguni hakuingii maovu. Mungu anasema malizana nayo hapa. Tamaa za wanawake na wanaume malizana nazo hapa, kabla hujafukiwa, hujaitwa marehemu, kabla hujaitwa marehemu. Biblia haijui girlfriend, Biblia haijui boyfriend, Biblia haijui come we stay. Biblia inajua kitanda cha ndoa ni kitakatifu na inafaa kiheshimike. Hamujaoana, nendeni muoane. Mnajipalilia makaa, mnapozini, mnapozini. Mungu anataka toba. Mungu anataka weupe wa moyo. Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo misafi, maana hao ndio watamwona Mungu. Moyo wako umebeba nini?
Mungu anakuita dhambi ya Adamu iondolewe. Mungu anakuita maovu kinyume na amri zake ziondolewe. Uoshe utakaswe. Mungu akubariki. Uoshe utakaswe, uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Hakuna shortcut ya mbinguni.